Na tutataka kuchukua nafasi hii kuwajulisha kwamba tutaanza training. In fact tungekuwa tushaanza, lakini kwa sababu ya hii mambo ya corona imeturegesha nyuma. So inshallah tunatayarisha timu ambao tutawafundisha life saving na tutawapatia certificate at small fee ile ambayo inafaa tulipe KLF na Red Cross. Certificate ambazo tutazitoa baada ya training ni za Kenya Life Saving Federation, tutatoa certificate ya Red Cross na certificate ya kwetu Early Birds Banda ya completion. So hizo vitu zitawasaidia watu, ni kama jembe tutawapa kujitafutia wenyewe mashamba ya kulima. Zaidi tunaye hapa Bwana Zakaria atatuelezea vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Zakaria Abdul Karim. Tuko kwenye Early Birds Banda Committee pamoja na chairman wangu Captain Abed. Tumejaribu kwa sasa at least we have Kenya Life Saving Federation ambao kwa sasa tuko affiliated Mombasa branch. Kwa hiyo ni certificate ambayo itakayotusaidia sisi tuweze hata kutafuta makazi kwenye lifeguards ambao wengi wetu wanatafuta kazi kama Madubai na wapi, zitasaidia kwenye kupata riziki. Pili ni skill ambayo wengi wetu sisi hatuna. Kweli twajua kuogelea, lakini ile life saving skill ndio hatuna. Kwa hivyo tulijumuika na tukaungana na kina Captain Abed, tukachukua affiliation from the Nairobi ambayo tuko under KLF. Kwa sasa Nairobi ndio main branch, lakini twashukuru Mombasa Early Birds Banda ndio imewekwa kama Mombasa branch ambayo ndo tuta provide hizo certificates zitaweza kukucertify wewe kuweza kuwa skill na pia utakuwa na chombo ambacho unaweza kutumia kwenye kutafuta riziki yako. Kwa hivyo tungewa nasihi, inshallah soon tutakuwa na training. Ni kwa vile hii mambo ya corona ndio maana kidogo tumechelewesha, ambapo in addition pia tunafanya hii rescue first aid ambayo itakuwa na certificate from the Red Cross na ni notified certificate, inakuwa inatambulika Kenya. Kwa hiyo hata tukiona kama kulikuwa na ile requirements Nairobi, kulikuwa na swimming coach requirements, ambapo one of the certificate ni Kenya Life Saving Certificate ambayo tutakuwa tukiprovide from Early Birds Banda. Kwa hiyo tuwawasihi vijana wa Mombasa muje kwa wingi, mujienroll kwenye hii course. Tutajaribu kivyovyote tuwezavyo hii fee tuweze kuipunguza so that iwe ni ya kulipa tu ile Life Saving Federation for the certification level, ili muweze kupata hiyo certificate iwasaidie nyinyi kama vijana wenzangu na familia zenu inshallah. Wabillahi tawfik.
Mimi maelekezo ambayo ninaotoa swimmers, jamaa wote tunaokwenda kuogelea. Hii inarudia tena, si mashindano, tunakwenda fun kwa spidi yetu, na wale wenye spidi kubwa zaidi wakiona wenzao wako spidi ndogo, tukae tukiwangoje, tupunguze, tuwangoje wale watu ambao watahitaji msaada. Kuna wazee wanakuja slow, bora kufika. Na njia ambayo tutaelekea tutalenga ule mwamba. Jamaa tusikizane, mnaona lile jiwe pale ndio tunalenga, lakini pale sipo tutakapotua. Tutakapotua ni kulia kidogo hivi, kuna kama sandbank. Hapa ni karibu, lakini kuna coral nyingi. Mtilie uji. Kuna coral nyingi sana. Oe, yuko wapi? Kwa hiyo tunalenga pale kwenye jiwe.
Watu wakimbilia kuogelea. No, no, no. Kwa bedi uko mbele wanafuata mbio mashindano. Na lazima mkae mwangalie wenzenu mwenda vipi mpaka mfike. Kwa hivyo Abedi, lakini poa, nashukuru alhamdulillah. Tumefika salama salimina.
Na mimi pia naaminia Batigo ni mtu wa nguvu, amefika, ameprove.
Bedi poa bibi.
Lakini umeoga kusaidia.
Ameoga.
Ansaidiwa, ansaidiwa.
Kuangalia watu nyinyi
Oe, angao amefika mwisho, lakini hizi mashindano.
wengi mumeacha wale wenzenu kule. Sasa tubidi tukae mimi na ule ustadhi eh. Nyinyi mwenda tu mwenda, kuna wengine mpaka mwende na pole pole. Mimi hata nina wasiwasi, hata kurudi nitarudi, hata mfike.
Mashallah, naaminia umetimiza ahadi yako ya jana.
Hata mfike huko mimi nitaripoti. Si baharia.
Umetimiza. Kahawa ije. Oe, kahawa ipo oe.